Mnakumbuka historia ya TUPA TUPA? Bamingi tulikuwa mala tukasikia nyimbo ya Bahati Bukuku ya TUPA TUPA, mais hatukuwa na considérer sana tusikie juu ya maparole. Bengine alikuwa kamata mambo ya kikanisa nini, mais ilikuwa na leçon morale. Acha tuirudilie kidogo tupime comprendre. TUPA TUPA alikuwa mutu, ni illustration ya un personnage ya mutu jina yake TUPA TUPA alikufa. Na ukifuata ile clip ya Bahati Bukuku, c'était un vieux. TUPA TUPA saa alikufaka, bakamwambia e bwana, leo mu kote unafika mo leo, eski unafika leo uko na bahati sana parce que leo tuko na possibilité ya kufaire visiter mutu tous les deux côtés, kisha utachoisir. Na ile deux côtés ni nini? Mbinguni na Jenama. Akasema ah, c'est bon, kama ni vile tuanze. Malaika akasema haina problème, acha tuanzie kuzimu tukuoneshe, kisha tupande mbinguni. Akasema sans problème. Bakashuka naye bakafika kuzimu. Sasa anafika kuzimu anakutana njo nasikiaka fete hii sasa, batu biko propre, batu biko en bonne santé, batu biko na kunywa pombe, bakukula chakula, bakufanya siwe nini, tout était là. Mutu anakuya anavala veste ya bien, anakia anajiintroduire, anamwambia karibu. Wewe njo nani? Anambia mimi njo shetani. Ah! Shetani unapendeza, unavala veste 3 pièces iko propre vert. Akamwambia ulikuwa zamani na kwasi. Ah! Kule ulikuwa unatuambia unakuwa mama mapembe manini? Akasema gisu unaangalia kwa mnaona mapembe hapa. Kwa mnaona mkia. Akasema ah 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 ah. Vraiment mnaona kunye mko na belle vie. Malaika akamwambia TUPA TUPA, saa zinaisha. Hapa ilikuwa tu ni visite, twende mbinguni. Uko prêt? Asi ndio. Tena niangalie ile partie ya pili. Bakatoka pale, bakaingia kote ya pili mbinguni. Kufika pale akakutana tout est blanc. Batu biko napita wanavala marobe ya mweupe, batu ni magroupe ya priere, batu wanapiga maombi, banaomba, banaomba, banashimama, banaimba, banaimba, batu biko nampita, biko na mama bawa, anaangalia. Akasema okay, huku ndio mbinguni. Huku sasa activité kwa haya, akamwambia huku activité ni mbili tu, kuimba na kuabudu, kuimba na kuabudu. Akasema ah, okay. Akamwambia TUPA TUPA, sasa zinaisha. Fais un choix. Choix yako ni gani? TUPA TUPA kaikala karaisonner, akaangalia Hiyo sasa alitauliza hata malaika hata wewe peke. Ukiangalia tu hizi mbili kisema unaona hizi chakula wapi? Toto akamwambia gisi niliona ile partie ya kwanza. Ah, rien. Vile ndio napenda niishi pour les restants de mes jours sur terre. Kwanza hakukuwa sur terre, ashakuwa kule. Sur les restants de mes jours au paradis, akaona ile sasa ni paradis, akasema nirudishe kule. Akamwambia ah, uko sûr? Akasema ndio, si niliona mweke haiko kule ndio nilionyesha. Akasema no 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 no. Kule kwa nilikuonyesha ndio ilikuwa nani Jenama, huku ni mbinguni. Twende basi. Mais avant twende, signer hapo useme non, je mets c'est signature ya kusema mina itika hii ndio decision yangu. Akamwambia very good. Akasinye bien, iko conscient na iko na furahi kabisa. Après ça walitoka pale wakampeleka, mais sasa unaanza ingia tu mule njia hivi anaanza sikia makifukutu mwe hivi anaanza mfrappe. Akasema mbona inakuwa tasa? Akasema usile huku njoko tulikuwa mbele. Akamwambia ndio ndio twende. Kufika wanamsukuma tu hivi kuingia ye grand moto. Watu biko nyona lalamika huku makri huku ya kuteseka man. Akasema bini hivi? Maître moi alikuwa kuna gram mikia maana yake na mama pembe. Akamwambia karibu nyumbani. Mimi ndio grand Lucifer. Akamwambia malaika pardon. Ile wanafaka mu basket. Tamor, tamor. Ah ah, haiko vinyo tulisikilizana. Huku kuna nileta haiko njoko tulikuwa mbele. Akamwambia unaona ndio différence mais ni même place kwa tulikuwa mbele. Hii ndio Jenama. Ah, kama ndio Jenama hapana, munirudishe kule kwa niliona pili. Kule ndio kama akamwambia oh papa trop tard, ushapata yenye ulikuwa unatafuta decision njoo hii. Ikala pale. TUPA TUPA kabakia mwele moto ya milele, TUPA TUPA kaingia Jenama juu ya decision yake. Vraiment ukisikia hii histoire kisi inaenda, iko na leçon morale ya grave. Banasema vyeupe viliua mbuzi. Kitu unaonaka nina kuattirer. Est-ce que réellement il y a pas quelque chose caché derrière? Tujiulize ile swali leo na tukutana na la prochaine. Tuaime, tulike, tuite batu ya trop bajiabonner ku chaîne yetu. Peace.